Kumekucha asubuhi hii hapa tunaambiwa kwamba Chadema wametangaza maandamano Januari 24, polisi imesema mapema leo hii hapa. Wanasema mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe ametangaza maandamano kwa wanachama wa pamoja na wapenzi wa chama hicho yatakayofanyika siku ya Jumatano Januari 24 mwaka huu, akishindikiza serikali kuzingatia maoni na mapendekezo ya wadau wa uchaguzi nchini. Kauli ambayo imekuja wakati kamati ya bunge ya utawala, katiba na sheria ikikamilisha sheria iliyosomwa bungeni Novemba mwaka wa 2023 jijini Dodoma. Miswada hiyo ni miswada ya sheria ya uchaguzi wa urais, ubunge pamoja na madiwani wa mwaka 2023, muswada wa sheria wa tume ya uchaguzi wa mwaka 2023 na mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa vya mwaka wa 2023. Hata hivyo, akizungumzia kauli ya Chadema hususani kuhusu maandamano, msemaji wa jeshi la polisi David Misime amesema jeshi la polisi anakuambia majukumu yake ya msingi bali ya kulinda maisha ya watu na mali zao ni pamoja na kulinda amani na kusimamia sheria. Jeshi la polisi na sisi tumesikia tamko hilo pia, anakuambia ni mapema sana kusema au kutoa tamko lolote. Akizungumza na waandishi wa habari katika ofisi mpya za chama hicho Mikocheni siku ya leo jijini Dar es Salaam kuhusiana na azimio la kikao cha kamati kuu ya dharura Januari 8 mwaka huu, Mbowe amesema chama hicho akijaridhishwa na miswada hiyo nakwambia na wanataka iondolewe. Amesema kwa muda mrefu yeye alipigania maridhiano pamoja na CCM huku akipingwa na viongozi pamoja na wanachama wenzake, lakini amedai miswada hiyo imeonyesha kutozingatia maridhiano hayo. Na agiza viongozi wa chama pamoja katika mikoa yote kuanza maandalizi. Anasema tunataka serikali wajue hatuna utani. Viongozi wa mikoa, wilaya, kata na mitaa kuanza maandalizi ngazi zote hadi anakuambia kuratibu, anakuambia hadi kwenye sekretarieti. Tuhamasishe majirani wajitokeze, anakuambia itakuwa ni ruti yenye maumivu, amesema Mbowe. Ameeleza tathmini ya kamati kuu ya chama hicho, amesema amejiridhisha kwamba serikali haitaki anakuambia kuwapo kwa maboresho ya misingi katika mfumo wa uendeshaji wa uchaguzi nchini na ukuaji wa kidemokrasia. Hata hivyo, msemaji mkuu wa serikali Mohamed Matinyi amesema miswada hiyo ilipelekwa bungeni kwa utaratibu na kawaida, ndiyo maana wadau anakuambia wakaruhusiwa kutoa maoni kwa lengo la kuboresha mahali walipoona kuna mapungufu. Serikali imepeleka miswada bungeni kwa utaratibu wa kawaida, sio hati ya dharura ambayo anakuambia ingetoa nafasi ya mjadala, lakini kwa njia ya kawaida kuna nafasi ya mjadala. Ndiyo maana Januari 4 ofisi ya msemaji wa vyama vya siasa kwa ushirikiano wa baraza la vyama vya siasa walifanya mkutano mkuu maalum wa kujadili miswada hiyo, amesema Matinyi. Pia amesema jambo la kufanya hivi sasa ni wananchi na wadau kutoa maoni pamoja na mapendekezo yatakayoboresha na kudumisha demokrasia. Anasema tutumie nafasi kutoa maoni yetu. Kwa nini serikali iondoe kitu walichokileta kukijadili na utaratibu wa kawaida na sio hati ya dharura? Mkutano wa ofisi ya msajili ulikuwa ni mzuri na kulikuwa na sekretarieti ya kukusanya maoni. Tutoe maoni ya kuboresha, sio kuiondoa bungeni au kufanya tukio lolote lisilo tarajiwa. Kwa nini anakuambia uondolewe wakati kuna utaratibu mzuri umewekwa? Anakuambia na kutoa maoni. Ingekuwa serikali imeleta miswada kwa utaratibu, anakuambia usioruhusu maoni, hapo watu wangezungumzia uwezekano wa kuondolewa miswada, amesema Matinyi. Akielezea mazungumzo kwenye mkutano wa waandishi wa habari, Mbowe amesema Rais Samia aliunda kikosi kazi kilichotumia fedha nyingi za Watanzania na iliandika ripoti yake na kuweka mapendekezo mahususi juu ya haja pamoja na nia ya kuwa na tume huru ya uchaguzi, lakini katika hali ya kushangaza miswada iliyowasilishwa bungeni haikuzingatia mapendekezo ya kikosi hicho cha rais mwenyewe. Amesema hata anakuambia wadau wengine wakiwamo vyama vya siasa Asasi za kiraia, viongozi wa dini pamoja na makundi mbalimbali ya kijamii walitoa maoni yao kuhusu umuhimu, anakuambia, wa kuwa na tume huru ya uchaguzi ili miswada hiyo, anakuambia, haikuzingatiwa. Anakuambia kuhusu maridhiano, Mbowe amesema Chadema imekuwa na vikao vya maridhiano pamoja na serikali ya CCM kuliwasilisha mapendekezo ya pamoja na namna ya kukwamua mkwamo uliopo nchini hasa kwenye maeneo ya katiba mpya na kuboresha mifumo ya uchaguzi. Mbowe amesema juhudi nyingine zilizofanywa ni kufungua kesi katika mahakama mbalimbali ikiwamo iliyofunguliwa katika mahakama ya Afrika Mashariki dhidi ya serikali. Anakuambia wakilalamika mabadiliko ya sheria ya vyama vya kisiasa ya mwaka 2019. Katika kesi hiyo, East Africa CJ ilielekeza serikali kufuta vifungu 3, 4, 5, 9, 15 na 29 kwa kuwa, anakuambia, vinakiuka mkataba wa Afrika Mashariki ibara ya 6D, 7(2) na 8AC. Pia ametaja kesi iliyofunguliwa na mkurugenzi wa Jukwaa la Katiba Tanzania JUKATA Bobu Wangwe na Kituo cha Sheria cha Haki za Kibinadamu LHRC katika Mahakama ya Afrika ya Haki za Kibinadamu pamoja na watu kupinga wakurugenzi watendaji wa halmashauri ikisimamia uchaguzi. Anakuambia kutokana na hayo, Mbowe amesisitiza kuwa chama hicho kinataka miswada hiyo iondolewe bungeni na badala yake serikali iwasilishe muswada bungeni na kukwamua mchakato wa katiba mpya. Serikali iwasilishe bungeni mswada wa kufanya marekebisho ya mapitio ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ili uchaguzi uwe huru na haki baada ya kuondoa mapungufu ya kikatiba yaliyopo sasa, amesema Mbowe. Kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa, amesema serikali iwasilishe bungeni miswada ambapo pamoja na mambo mengine Tume ya Taifa ya Uchaguzi iwe na mamlaka ya kusimamia chaguzi zote ukiwamo serikali za mitaa. Pia kuhusu mswada wa demokrasia na sheria za vyama vya siasa, kamati kuu imeshauri uondolewe kwa sababu haitatatua changamoto zilizopo. Wakati hayo yakiendelea, mpenzi mtazamaji, pia Mbowe amesema kamati kuu ya Chama cha Demokrasia Maendeleo Chadema imeazimia serikali iwasilishe mswada bungeni ambapo pamoja na mambo mengine Tume ya Taifa ya Uchaguzi ipewe mamlaka ya kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa na sio kusimamiwa na TAMISEMI. Anakuambia kwa kanuni ambazo zitatungwa na waziri. Mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe ametangaza hayo siku ya jana jijini Dar es Salaam, ambapo pia amesema kamati kuu ya Chadema imeazimia kuwa na miswada, anakuambia, itakayowasilishwa bungeni Novemba 10, 2023.